Filamu kutoka India zimekuwa burudani barani Afrika kwa miaka mingi sana. Zimeweza kuthibitisha kuwa uigizaji ni sanaa inayoweza kueleweka bila hata watazamaji kuelewa lugha iliyotumika katika kazi hiyo ya sanaa. Kwani kabla ya ujio wa subtitles, wengi wetu tulizipenda filamu za Kihindi na huko tukajipatia waigizaji tuliowafuatilia mpaka leo. Nikikuambia unitajie mwigizaji mmoja wa India, huwezi hata kupoteza sekunde, lazima utanijia na jina lake. Lakini swali hili nikimuuliza mtazamaji wangu wa thamani Batul Salim, atanitajia mwigizaji Sridevi, mwigizaji nguli kutokea India, ambaye amepewa heshima kama mwanamke wa kwanza superstar India. Maisha yake ya sanaa ni funzo kwa wengi, lakini mwisho wake unaacha huzuni. Hivyo tuungane mwanzo mpaka mwisho katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Batul Salim. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Sridevi alifariki akiwa na miaka 54, lakini amekuwa katika sanaa kwa miaka 50. Kama hukukimbia hesabu shule, basi utajua kuwa alianza kuigiza akiwa na miaka 4 tu. Jina lake kamili ni Sri Amana Yangna Ayyappan. Alizaliwa mnamo tarehe 13 Agosti mwaka 1963 huko katika kijiji cha Meenampat, karibu na eneo ambalo zamani liliitwa Visakasi, lakini kwa sasa linaitwa Tamil Nadu. Baba yake alikuwa mwanasheria aliyeitwa Ayyappan na mama yake aliitwa Rajeswari. Mwigizaji huyu kwa mara ya kwanza alionekana katika kideo mnamo mwaka 1967 akiwa na miaka 4 tu katika filamu iliyoitwa Kadhan Karwan. Filamu ya kwanza iliyomtoa kama mwigizaji mtoto iliitwa Maana na Nirdosh iliyotoka mwaka 70. Mpaka kufikia mwaka 1972, Sridevi alikuwa ameshaigiza filamu 6, huku filamu ya Pompata ikimpa tuzo ya mwigizaji bora mtoto katika tuzo za filamu za Kerala State. Naomba uelewe kuwa mpaka hapo hakuwa amefikia Bollywood. Hizi zilikuwa ni filamu ndogo ndogo tu. Na kwa mara ya kwanza filamu ya Rani Mera Naam ilimfanya akaingia Bollywood. Mwigizaji huyu alikuwa na kipaji kikubwa sana, hivyo aliendelea kuonekana kwenye filamu nyingi huku akichukua tuzo katika umri mdogo. Lakini kila mwigizaji ana filamu moja ambayo humtoa katika kundi la waigizaji wanaofahamika na kumweka katika kundi la waigizaji nyota, yani superstar. Kwa mwigizaji Sridevi ilikuwa ni filamu iliyoitwa Tohfa iliyotoka mwaka 1984. Filamu hii ilipata mauzo makubwa sana na ilimwonyesha Sridevi akiwa na mwigizaji Ravi Kapoor ambaye wengi tunamfahamu kama Jeetendra. Katika sanaa hasa nchini India, kuna waigizaji fulani ambao huonekana pamoja katika filamu nyingi sana. Kwa upande wa Sridevi, Jeetendra alikuwa pembeni yake kwa filamu takribani 16. Waigizaji wa India wanafahamika sana kwa uwezo wao wa kucheza, kwani filamu nyingi za Hindi huhusisha nyimbo katikati. Vivyo hivyo kwa Sridevi, katika filamu zake alifahamika sana kwa muonekano wake na uwezo mkubwa wa kucheza. Hii ilimfanya kuwavutia wapenzi wengi wa filamu za India. Mwanamama huyu alikuwa na nyota kali sana kiasi kwamba hata filamu akishirikishwa au akionekana katika vipande vichache, alikuwa akiwafunika wahusika wengine. Ilikuwa ngumu kwa waigizaji wengine kung'aa Sridevi anapokuwa pembeni yao. Alikuwa ni kama taa katikati ya giza, lazima ataonekana zaidi. Sridevi alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuigiza, ndiyo maana alionekana katika filamu za mapenzi, filamu za kutisha, lakini pia katika filamu za vichekesho. Mwigizaji huyu alikuwa na uwezo wa kumwigiza Charlie Chaplin, na uwezo wake wa kubadilisha sura ulifananishwa na mwigizaji Jim Carrey kutoka Hollywood. Mwaka 1996 mpaka mwaka 1997 mambo yalikuwa magumu sana kwa mwigizaji huyu, kwani mama yake alikuwa akiumwa kansa ya ubongo, jambo lililomfanya atumie muda mwingi sana kumuuguza. Lakini kwa bahati mbaya, mama yake alifariki mnamo mwaka 1997, jambo lililomfanya Sridevi kupumzika kwenye masuala ya kuigiza kwa miaka mingi. Baada ya kukaa miaka 6 nje ya sanaa, alikuja kuonekana kidogo mwaka 2004 na 2005 katika tamthilia na vipindi mbalimbali, lakini kiujumla hakuonekana katika filamu yoyote kwa miaka 15. Mpaka ilipofika mwaka 2012 ambapo alionekana katika filamu iliyoitwa English Vinglish, filamu ya vichekesho ambayo aliigiza kama mama aliyeenda kusoma Kiingereza baada ya mtoto na mume wake kumcheka juu ya uwezo wake wa kuongea lugha hiyo.
Filamu hii ilifanya vizuri sana na haikuwa jambo la kawaida kwa mwigizaji yoyote kukaa nje ya filamu miaka 15 kisha akarudi na kuchukua nafasi yake, lakini Sridevi aliweza, na hii ikaweka historia kuwa tukio la kushangaza kabisa katika filamu za Kihindi. Filamu ya Mom iliyotoka mwaka 2017 ilikuwa filamu yake ya 300 tangu aanze kuigiza na ilikuwa filamu ya mwisho kuonekana katika uhusika kiongozi. Baada ya hapo, mwaka 2018 majanga yakamkuta. Lakini kabla hatujamalizia, kwanza turudi katika upande wake wa familia. Kwa kuwa Sridevi alianza kuigiza akiwa na umri mdogo, alikuwa akisindikizwa na dada na mama yake katika maeneo ya kuigiza tangu mwaka 1972 mpaka mwaka 1974. Baba yake aliwahi kugombea nafasi fulani ya kisiasa mwaka 1989, lakini akashindwa, na mwaka uliofuata akafariki kutokana na shambulio la moyo. Nilikugusia kuhusu mama yake kufariki mnamo mwaka 1997 kutokana na kansa ya ubongo. Sasa wacha nikueleze kwa kina kilichotokea. Mama wa mwigizaji huyu alifariki kutokana na matatizo yaliyoletwa na upasuaji wa kuondoa uvimbe kwenye ubongo uliofanywa katika kituo cha kutibu kansa kilichopo huko New York nchini Marekani, kilichoitwa Memorial Sloan Kettering Cancer Center. Akiwa katika matibabu mwaka 2015, daktari wa ubongo alimfanyia upasuaji katika upande usio sahihi wa ubongo. Hili lilifanya kuharibika kwa tishu muhimu katika ubongo, jambo lililofanya akaanza kupoteza kumbukumbu na haikuchukua muda akafariki dunia. Kutokana na makosa yaliyofanyika katika hospitali hiyo, kulikuwa na kesi kubwa sana kati ya hospitali na familia ya Sridevi, kesi ambayo iliripotiwa sana na vyombo vya habari nchini Marekani. Jambo hilo hadi likamfikia rais wa wakati huo, Bwana Bill Clinton, na hatimaye familia ya Sridevi wakashinda kesi hiyo. Mwaka 1996, Sridevi alifunga ndoa na mtayarishaji wa filamu aitwaye Boney Kapoor, ambaye walipata watoto wawili na mmoja wao akiwa ni mwigizaji anayefahamika kama Janhvi. Sridevi alikuwa mwigizaji mzuri sana, lakini jambo la ajabu ni kuwa kamera zilipozimwa tu alikuwa ni mwanamke mkimya na mwenye aibu sana, jambo ambalo watu wengine walidhani ni kiburi na dharau, lakini baadaye ilikuja kujulikana kuwa mwigizaji huyu alikuwa na aibu kupitiliza. Mnamo tarehe 20 Februari mwaka 2018, Sridevi akiwa na mtoto wake wa mwisho walipanda ndege na kwenda Dubai kwenye harusi ya ndugu yao. Lakini kabla ya harusi, mwigizaji huyu aliamua kukaa siku kadhaa Dubai ili afanye manunuzi kwa ajili ya mtoto wake wa kike Janhvi aliyekuwa anafikisha miaka 21 hivi karibuni. Mumewe Boney Kapoor alikuwa nchini India kwani alikuwa na vikao, hivyo akamwambia mkewe kuwa hatoweza kwenda Dubai, lakini kumbe alikuwa ameandaa surprise ya kufika eneo hilo bila ya kumwambia mkewe. Ilipofika tarehe 24, Bwana Boney Kapoor aliongea na mkewe kupitia njia ya simu na hakumwambia kuwa anaenda, lakini majira ya saa 9 alipanda ndege na kwenda Dubai, ambapo alifika majira ya saa 12 jioni. Alipofika akaenda moja kwa moja kwenye hoteli aliyokuwepo mkewe. Wakafurahi kwa pamoja wakiongea kwa nusu saa hivi, kisha Sridevi alitakiwa kwenda kuoga na kujiandaa ili waende dina. Wakati huo Boney alikuwa sebleni akimsubiri mkewe, lakini baada ya dakika 5 hadi 20 kupita, Sridevi hakuwa ametoka bafuni. Jambo hili lilimfanya Boney aanze kumuita. Licha ya kumuita kwa muda, hakupata majibu yoyote. Alipoenda kumwangalia bafuni, hakuamini kuwa mkewe amefariki, na rasmi majira ya saa 1 jioni Sridevi akatangazwa kufariki. Taarifa za kwanza zilidai kuwa alikufa kwa shambulio la moyo, lakini ripoti ya polisi ilieleza kuwa alizama kwa bahati mbaya katika tabla kuogea. Baada ya taarifa hizo kufika India, watu wengi walidhani hizo ni taarifa za uongo, kwani ni kawaida kwa watu maarufu kuzushiwa kifo. Baada ya uchunguzi kukamilika Dubai, mwili wa Sridevi ulisafirishwa mpaka India ambako aliagwa, kisha mwili wake ukachomwa huku mumewe akiwasha kiberiti. Majivu yake yakapelekwa na familia yake huko Tamil Nadu na yakamwagwa baharini. Na huo ndio ukawa mwisho wa mwigizaji huyu. Na imani utakuwa umependa kisa hiki. Tafadhali ungana nami kwa kusubscribe chaneli hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.